Kawaida. Hiyo ni pendo ambalo si la kawaida. Haleluya. So namshukuru Mungu asubuhi ya leo nikisema kwamba kwa ajili ya ukuu, wema na fadhili zake, ameniwezesha, amenilinda, amenihifadhi licha ya changamoto, licha ya misukazuko, amekuwa mwema kwangu up to wa leo. Haleluya. Namshukuru kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya neema yake. Namshukuru Baba pia kwa ajili ya fursa kama hii kunichukua, kuniaminia. Unaweza kama nikinika, kama unaweza salimia mwenzako kimakinika. Namshukuru pia Baba kwa ajili ya kuniaminia na kunipa fursa kama hii. Haleluya. Ya kuweza kutumika katika ufalme wake. Haleluya. Nikitazamia kwamba naleta wengi katika ufalme wake. Praise the name of the Lord. Sitakuwa inactive katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. I will be always active kwa sababu amenikirimia hiyo fursa. Hallelujah. Pia nakushukuru kwa ajili ya wewe kuwepo mahali hapa siku ya leo. Umeweza kufika mapema on time. May God bless you so much na uendelee katika huo moyo. Hallelujah. I saw my sister there. Yeah, alikuja mapema sana. Sister Rebecca, congratulations. Hiyo tu pekee. By the way, na Sister Agi. Hayo wengine si kwamba hamjaribu, lakini nisema kwamba hata kama amekuja nyuma yenu, lakini congratulations our mom. Love you so much. We are proud of you to be with us at this moment. Unatia nguvu. Hiyo ni bidii ya kupigwa mfano. Hallelujah. Hey. So may God bless you so much all of you ambao mmeweza kufika mahali hapa siku ya leo. Maana all of you ni kama mlifika before saa 2. May God bless you so much na keep it up. Hallelujah. So hata kama kulikuwa kunakaa kama kuna kijibaridi, lakini mlifaulu. Hallelujah. Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye Baba amemwaminia kazi njema katika maisha yangu, kwa ajili ya kuniangalia na kuwa accountable to me ama kuwa accountable to him na kuwa oversight unto me, kwamba amenipa fursa hii tena kwa ajili ya kuweza kuhudumia watakatifu wa Baba. So siku zote namwombea Baba, anamhifadhi, anamlinda. Haleluya. Azidi kuwa baraka kwangu siku zote na wakati wote. Haleluya. So bila kupoteza muda, tunaendelea tuna pale pale ambapo tuliachia. In fact, tutaenda sana katika hii somo kwa sababu I want us to be very firm when it comes to the things ambayo inahusu wokovu. Haleluya. Uhakikisho, assurance of salvation, I think ni part 5. Hata kama tutafika part 40 sina shida, lakini I want us tukue firm enough kuhusu wokovu, ili kwamba mtu asije akachomoa chomoa mistari ya kupinga asili yako. Haleluya. Asije akatoatoa mistari mahali fulani fulani na kuchomoa chomoa ama kuchomoa chomoa mistari kwa ajili ya kuwa against your nature in Christ. Haleluya. But kama kuna kitu ambacho waamini wanahitaji kuwa firm na kuwa na assurance nacho ni kuhusu wokovu tuliopokea. Haleluya. Maana wakati mwingine kuna mistari kadhaa kadhaa inakaa kama inakuja kinyume ama inakaa kama iko kinyume na kile ambacho tulipokea katika Kristo Yesu. Haleluya. Inakaa kama inapinga ama iko against ama inaonyesha kama tuko na chochote cha kuchangia kwa kile ambacho Kristo amefanya. Haleluya. So
Sana sana ukisoma Hebrews, verse ziko nyingi zinakaa kama zina.
Kuna verse mingi mingi sana zinakaa kama zinapinga kile ambacho Kristo amefanya. Inaonyesha kana kwamba kuna namna ambavyo sisi tulikuwa tuchangie. Haleluya. Lakini that's why nimesema kwamba it is better wewe ambaye tuliangalianga baadhi hata kuhusu wokovu, so tukaona kwamba tumeokolewa na ambaye yule mwokozi na mwokozi yule ambaye tulimuona ni soda pale, tuliona kwamba ako na nguvu ya kuhifadhi kile ameokoa. Haleluya. So na sasa hata tunataka sasa kuangalia assurance of salvation. Wale ambao walikuwa wakati tulikujiba kwa tunajifundisha kuhusu wokovu. Tunajifundisha kuhusu wokovu, tuliona kwamba aliyetuokoa ako na nguvu ya kufanya nini? Ya kulinda na kuhifadhi kile ambacho ameokoa. Si kama unaweza kumbuka hicho. So tunaangalia tena assurance kwamba yule ambaye aliyetuokoa, yule sota yule, ametuhakikishia kwamba kile ambacho ametupa ama vile ambavyo amefanya ni cha milele. Hallelujah. So that's why we have to be sure of what we have in Christ Jesus. Hallelujah. So tunaendelea. Tulikuwa tunaangalia baadhi ya mambo kama unakumbuka. Tuangalia baadhi ya mambo na nikasema kwamba kama maybe ulikuwa umeandika, hata kama ni subtopic kama vile ulikuwa umeandika, lakini uelewe we are in the main theme kuhusu assurance of salvation. So kulingana mimi ile nimeandika notes zangu nimeorodhesha, tuko katika kipengele cha 5 ambacho kinadhihirisha ama kinaonyesha, kinatupa hakikisho ya wokovu tuliopokea katika Kristo Yesu. Pale ambapo tulisema kwamba muamini ni mtakatifu na ametakaswa. Haleluya. I think tuligusia hicho na nikasema sema kidogo pale ambapo nilisema kwamba hii si jambo la kutafuta, ni kwamba ni mtakatifu ametakaswa, si jambo la kutafuta, ni kitu ambacho ulipokea. Haleluya. I think tuliona hiyo. Akasema kwamba hupaswi kuona au kuwaza kuna watu ambao ni watakatifu na wewe sio mtakatifu. Kama uliandika hivyo maybe. So kapima hapo. So haupimi kwa maisha yako bali unapima kwa imani. Utakatifu tuliopokea ndani ya Kristo ama katika Kristo hatuupimi kwa maisha yetu ya kila siku, bali tunapima huo utakatifu katika imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Aha, I think tukasoma ile 1 Corinthians 6:11 ambapo tuliona kwamba kuna jina mahali pale. Kuna kitu tuliona pale tukaona kwamba neno kuoshwa, maana tuliona anasema sio mlioshwa. Sio kwa sababu mlitembea katika uadilifu wenu ama uadilifu wetu, no, bali kwa jina la Yesu na kwa Roho wa Mungu. Ile verse 11 pale kama nakumbuka tulisoma, tukaona kwamba hatukuoshwa kwa sababu ya juhudi zetu, tulioshwa kwa sababu kwa jina la Yesu na kwa Roho wa Mungu. Unaona ile neno kuoshwa pale ama washed, tuliona ni neno apollo limetokana na maneno mawili hapo. Unajua nasema hivi kwa sababu tulimalizia. Ama uliandika hizi? Ulifika wapi? Mimi nakumbuka nikisema mambo kama si kama uliandika. Uliandika, hebu soma 1 Corinthians 6:11. Maybe tuanzie hapa basi. Kama kuna mtu hakuwa ameandika tuandike kwa haraka.
Wakorintho wa kwanza 6:11.
6. Unasema aje?
Nasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Aha, unasema mlikuwa. Hiyo ni past tense. Mlikuwa. Ehe.
lakini mlioshwa,
So unaona bado hii inazungumza, tuangaliange tense sana wakati ambapo tunasoma maandiko. Anasema tulikuwa, lakini saa hii tulioshwa. So si kwamba tuko vile tulivyokuwa. Lakini tulifanya nini?
mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu na Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Ehe. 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 So unaona kile kilifanya tukahesabiwa haki si uadilifu wetu, ni kwa Roho na ni kwa anasemaje? In the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God. So anasema, and such were some of you, but he are washed, but he are sanctified, but he are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our Lord Jesus. So hiyo jina tukaona kuoshwa. Hiyo jina kuoshwa. Uliandika? Kama kuandika andika. Hiyo jina washed ama kuoshwa ni neno apollouo. Apollouo kitu kama hicho. A P O L O U O. Kama uko umeandika neno apollouo. Ile neno kuoshwa ni neno apollouo. Apollouo. Ile tunataka kuitamka A P O L O U O U O. Aha. So nikasema kwamba ama hili neno limetokana na maneno mawili. Hili neno limetokana na maneno mawili, apo na louo. Apo na louo. Apo ni A P O, ndika hivyo. Alafu hiyo louo ni L O U O. Na neno sasa tukasema neno hapo ama kuna kama unaandika limetokana na maneno mawili, apo na louo. Neno apo linamaanisha mbali. Mbali. Na neno louo linamaanisha kuosha ama kuoshwa, kitu kama hicho vile unataka. So hivyo neno apollo linamaanisha kuoshwa mbali na.
Kuoshwa mbali na. Pia unaweza kusema ni kuoshwa kutoka katika. Ni kuoshwa katika. So anaposema mlioshwa, mlitakaswa. So kuna kitu ambacho tulioshwa mbali ama kutoka katika. Tulioshwa kutoka katika. So kuna hiyo ndio anamaanisha. So hivyo maana yake ni nini? Walioshwa mbali na nini? Hebu soma mstari wa 9. So anaposema baadhi yenu mlioshwa, ukimalizia pale huwezi elewa. Walioshwa kutoka kwa nini ama kutoka katika nini? So leo hii ukishajua sasa hichi kwamba muamini ameoshwa kutoka katika hayo mambo. Mstari wa 10 wa 9 anasemaje?
Nasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme?
Yeah. So tulioshwa kutoka kwa udhalimu ama katika udhalimu. Tulioshwa mbali na udhalimu.
Msidanganyike,
Msidanganyike.
waasherati.
Huyo usharati sasa mlioshwa mbali. Washerati na nini akasema hawatarithi ufalme na whatever, ukiangalia pale. So haya mambo yote anataja pale. It is not in you kama muamini. Hallelujah. Tulioshwa mbali na, so muamini na udhalimu wako mbali sana. Ana alioshwa kutoka kwa hicho. So tulioshwa, anaposema you are washed, hiyo kuoshwa ni kutoka mbali na ama kuoshwa kutoka katika. So tulitoka katika, tukatolewa ndani ya hizo mambo ama mambo ambayo anazungumza mahali pale. Hallelujah. Ehe. So tulioshwa mbali na hayo ama kutoka kwa hayo. Na si kazi yako wewe. Si kazi yako wewe. Hakuna mahali uliingilia wewe kwa ajili ya kutolewa katika udhalimu, katika usharati au mambo yako pale. Sio kazi yetu ama sio kazi ya muamini ama ya mwanadamu. No, ulioshwa. Si kwamba ulibadilisha tabia. Nasema hivi. Yaani mbali, anasema kwamba tumeoshwa mbali na hayo ambayo amezungumza mahali pale kuanzia mstari wa 9, ama tukaoshwa kutoka kwa hayo ambayo yako mstari wa 9 maybe mpaka na wa 10. So unasema si kazi yako wewe. No, ulioshwa. Ulioshwa, sio kazi yako. Kwa sababu ulioshwa kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliamua kukuosha, sio kazi yako. Si kwamba ulibadilisha tabia. Hapana, ni kutengwa mbali na. Au umebadilisha tabia. Si tabia ulibadilisha ndio kwa sababu ukaoshwa ama ukatengwa. Hapana, ni yeye mwenyewe aliamua, ni kwa pendo lake akasema ukaoshwa ama ukatengwa mbali na, ukawekwa mbali na, ukatolewa katika hali ya. Haya mambo yote sio wewe ulifanya. Nasema kwamba si kwamba ulibadilisha tabia. Hakuna tabia ulibadilisha. Bali ni ulibadilishwa ama ulitengwa. Ulitengwa mbali na nini? Na hiyo udhalimu, uchawi, ufisadi, fitina, ulioshwa, ulitengwa mbali na. Ama uliwekwa mbali na, ama ulitolewa katika hali ya kuwa msherati. Wewe sio msherati, wewe sio mdhalimu, wewe sio mfisadi, na wewe sio mambo hayo yote ambayo yatatajwa mahali pale. So mwamini ametolewa katika hali ya kuwa mdhalimu. Haleluya. Yeye si mdhalimu ama yeye sio mfisadi na hiyo vitu zote. Manake hayo au hiyo sio asili yako tena. Hayo mambo ambayo ama hiyo hali ya hayo mambo yametajwa pale, hali ya kuwa mdhalimu sio asili yako tena. Kuwa msherati sio asili yako tena. Hiyo hali it is no longer in you. Hallelujah. Because ulitolewa. Ulitolewa ukatengwa mbali na, hallelujah, hatari yote. Wakati ule tulikuwa tunaangalia kuhusu wokovu, tuliona kwamba Mwokozi alitutenga mbali na uovu, yani ama na danger yote. Akishakuokoa, amekuhifadhi, huwezi ukapatana na madhara yoyote. Si kama unakumbuka. Maana tuliona, so ndio sababu tunaona kama alishatuokoa, so ametuweka mahali palipo sahihi ama mahali palipo safe. We are safe in his hands. Hallelujah. We are safe in the hands of the Savior. We are not safe in the hands of ourselves.
Hallelujah. Tuko safe ni kusema nini kwa Kiswahili? Tuko salama katika mikono ya Mwokozi. Hallelujah. Shida ilikuwa imepotea. So hatuko salama kwa mikono yetu, hatuko salama kwa mikono ya wanadamu, hatuko salama kwa bidii, hatuko salama kwa sababu tuko na uadilifu wetu, hatuko salama kwa chochote kile, basi tuko salama kwa sababu tuko ndani ama katika mikono ya Mwokozi. Hallelujah. So we are safe in his hands. We are safe in the hands of the Savior. Hallelujah. Sisi ni waokolewa, hatuna changio yoyote. Huwezi Mwokozi ama mwokolewa hawezi akajilinda. Kama hukuweza kujiokoa, kwani ndio utaweza kujilinda na wokovu? So tuliokolewa. Hallelujah. So we are safe in his hands. Tumetengwa mbali na amri yoyote, tumetengwa mbali na hatari yoyote. Hallelujah. So hizo hali sio zetu tena. So Paulo ametaja mambo mengi hapo, mstari wa 9 hapo na 10. Amesema mambo mingi hapo. Utasoma maybe baadaye ama usome tu 9 na 10 kwa haraka.
Nasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Yes. Unasikia? Hayo mambo yote ametaja hapo. So unasema Paulo ametaja mambo mengi hapo mstari wa 9 na wa 10, ambapo lengo lake ni mstari wa 11. Lengo la Paulo kutaja hayo mambo katika mstari wa 9 na 10, lengo lake ilikuwa ni mstari wa 11. Haleluya. Ambapo 11 amesema aje? Soma kidogo. Haya ndio soma haraka hiyo.
Nasema, na baadhi yenu mlikuwa watu namna hii.
So lengo lake lilikuwa kwamba hakuwa na haja na si kwamba anawaita kwamba walikuwa haya. Kutaja haya ni kwamba wakumbuke kwamba ile before walikuwa hivyo. So ndio sababu lengo lake lilikuwa mstari wa 11. Awaeleze kwamba leo hii you are not like that. Ufiraji, ufitina, fornication, hiyo fornication and what have you. Hizo zote zimetajwa mahali pale na wizi. Nini, it's no longer in them. Hallelujah. Yesu ambapo lengo lake nasema kwamba ilikuwa ni mstari wa 11. Alikuwa anaongelea hali ya zamani ama asili ya zamani kwa mistari miwili kabla ya kumpokea Kristo. Sema kwamba Paulo ametaja mambo mengi hapo mstari wa 10, mstari wa 9 na wa 10, ambapo lengo lake ni mstari wa 11. Full stop. Alafu unaendelea unasema kwamba alikuwa anaongelea hali ya zamani au asili ya zamani kwa mstari miwili kabla ya kumpokea Kristo. Alikuwa anaongelea hali ya zamani ama asili ya zamani kwa mistari miwili kabla ya kumpokea Kristo. Their status. He was talking about their status before they received Christ. Hallelujah. So azungumzi nao kama hiyo wakati sasa, lakini alikuwa anajaribu kuongelea hali ya zamani, the status before they received Christ Jesus. Hallelujah. So these things are no longer in them. Hallelujah. They are no longer in us, those things ambazo kwa mstari wa 9 na wa 10. Hallelujah. So mtu asije akakwambia vitu kama hizo, kwa sababu anaposema kama vile nilikwisha kuambia wadhalimu hawataurithi ufalme, asema Yesu mimi kwisha maneno mbingu sioni kwa sababu nimedanganya. So hakuwa anaongea, ana haja na haya, anazungumza kwa sababu alikuwa anazungumzia kuhusu hali ya zamani. Hallelujah. It is not current state. It is the past state. Hallelujah. Current state sisi tumeoshwa. Ndio mstari wa 11 sasa. Hiyo ndio the current state of the believers. Hallelujah. Ni hiyo mstari wa 11. Mstari wa 10, wa 9 na wa 10, it is no longer in us. Mstari wa 11 sasa ndio asili yetu. Hallelujah. Kama unaelewa hizi vitu. Our status iko katika mstari wa 11. So kumbuka kwamba huu mstari unaposoma vizuri unaeleweka vizuri. Sawa? Unaposoma nini? Vizuri, utaeleweka vizuri. Tafadhali. Huu mstari unaposoma vizuri utaeleweka vizuri. Kinyume chake Unaposoma vibaya utafanya nini? Utaeleweka vibaya. Haleluya. So ama tuseme hii fungu isiposomwa vizuri inaweza eleweka vinginevyo, tofauti sana na kile ambacho mwandishi alikusudia. Haleluya. Unaona hichi kifungu tu kinaweza vuruga akili ya muamini milele. Haleluya. Hichi kifungu tu unaona hapo ni kama ile ya Wagalatia. Hebu kimbia kwa Wagalatia. Hey. 5 si kuanzia ni 17 hapo. Uendelee kidogo nikwambie hapo. So nasema kwamba hili fungu linaposomwa ama lisiposomwa vizuri inaweza eleweka vinginevyo tofauti sana na kile mwandishi alikuwa anakusudia. Ni kama vile unaposoma ile Wagalatia. Anasema aje?
Wagalatia 5 kuanzia 17 ama 16 nasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. 18 Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Saa 19. Ndio sasa maneno iko. Sema.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Ni dhahiri ndio haya.
Ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usunda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Yes.
Katika hayo nawaambia mapema, kama mlivyokwisha kuambia, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kama nilivyokwisha kuambia kwamba Kwisha maneno. Nani hawezi kuwa na hiyo mambo? Mwanadamu yote kwa hayo mambo among them, nani hawezi kosa? Si yote, moja yazo. Nani anaweza kosa? So hakuna mtu anarithi ufalme basi. Yes.
Hata ukikosa, amesema inafanana na hiyo yenye
Good. Maana amesema yanayofanana na haya. Nani anaweza kosa?
Endelea kutaja mengine.
Ni endless. Haya yaishi by the way. Haya ametaja baadhi. So anasema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi. Anasema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo ama anasema usula, ulevi na ama na mambo yanayofanana na hayo. Unaweza kuwa huwa si mlevi, lakini kuna kitu unaweza fanya kinaweza fanana nini na ulevi, kama tamaa. Tamaa ni the same na hayo mambo yametajwa hapa, hata kama pia hajataja. Kuna mambo hasira na nini, vitu kama hizo zote, wivu, uchungu, maana unakaa tu katika uchungu. Ukiona watu tu unaanza kusikia tu vibaya, unachukia tu watu tu bure. Unasikia mimi by the way nasikianga tu kuchukia fulani. So ni mambo yanafanana haya. So kumaanisha no one will see the kingdom of God. No one will enter the kingdom of God. Unaona kitu kama hicho? Hiki kitu kisomo hapa. Ndio leo hii. Wanasema hakuna mtakatifu. Hii ni baadhi ya maneno ama ya mistari ambayo inazungumzwa kwamba hakuna mtakatifu duniani. Hawajui utakatifu nini. Lakini hapa ndio nataka ukue very keen. Very keen. Hapa kwa Galatia. Nataka tuangalie hiyo Galatia na Wakorintho. Hii ni baadhi ya mistari. Sitaenda kwa mistari mob, lakini nataka ukue very keen. Anazungumza nini hapa? That's why nimesema kwamba it is better. Kama kuna kitu ambacho unahitaji kujua kama muamini ni kuhusu assurance ya wokovu ulio nao katika Kristo Yesu. Hallelujah. Usiruhusu mtu akuvuruge. Maana usipo pay attention into details utavurugwa. Hallelujah. Utavurugwa. Hapa alafu wakati mwingine hata unakaa chini unasema hata kama nao najifariji, hii nayo ni ukweli. Hii siwezani na hii mambo, hii mbingu hii nayo. Acha tuache tu. Acha tuachie Mungu. Mungu ndio unayejua kama utaenda ama hutaenda. Maana kuna namna ambavyo mtu anaweza kukuelezea mambo. Hata ukikaa chini unasema, ai, ni kweli. Hata kama anajifanya, hii nayo hapana. Kwa sababu the moment hautakuwa rooted firm, ukuwe firm in the word of God. My friend, usiseme kuna utavurugwa. Hallelujah. Na itafika mahali uanze ku question your status. Hallelujah. Uanze ku question asili yako ndani ya Kristo. Aswa hii mistari. I think wale ambao tulianza na wao walipotoka hapa kanisani, Wale tulianza na wao, unajua wengine hatukuanza na wao Injili. Tulipoanza kuanza kuona kukuwa na another mtazamo. Huyu mtu alipotoka hapa, tumekutana na yeye town. Kitu ya kwanza alisoma Wagalatia 5:19. The first scripture ambayo aliquote ni 5:19 na tukaisoma na yeye. Namwambia tuliza mboni. Hakuna kutuliza. Imesema nini? Anayefanya haya mambo na yanayofanana haya atarithi ufalme wa Mungu.
Unafaa tu swali la kwanza hata kama anajipima na hayo, wewe unafaa umwambie wewe utaingia.
Hapo alisema aingia anajaribu.
Hakuna cha kujaribu.
Si unasikia anasema Mungu anajua. Hapo sasa wanafikanga.